Tabora, karibu Toronto.
Ninaitwa Dr. Garvin Kweka. Mimi ni daktari bingwa mbobezi kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tumekuwa hapa kisiwa cha Anjouan, especially kwenye hospitali kuu tatu, Bambao, Hombo na hospitali ya Pomoni, na nia halisi ni kuweka ushirikiano wa kiafya na kuachia pia uzoefu na wa utabibu kwa watu ambao wako madaktari walioko hapa na kuwajengea uwezo, lakini pia kuwaona wananchi wa kisiwa cha Komoro hapa specifically kisiwa cha Anjouan kwenye eneo la afya. Na mimi kama mbobezi wa figo nimeona vitu vingi sana ambavyo vinahitaji msaada, lakini pia kuwajengea uwezo na wale ambao wana changamoto kuwatoa kisiwa cha Anjouan na kuwaleta Muhimbili, ambayo italeta tu sio faida ya ushirikiano wa kiafya, lakini pia kuongeza uchumi, kwa sababu hao ni watu ambao wana changamoto ambazo nyingine zinahitaji ubobezi, na Hospitali ya Taifa Muhimbili na uwekezaji mkubwa sana ambao unaweza ukawasaidia hao wananchi kwa ajili ya matibabu ya kiafya. Kutoka tumekuwepo hapo tarehe 1, tumeenda eneo linaloitwa Pomoni, hospitali ya Pomoni, lakini pia hapa hospitali ya Bambao Msanga. Tumekuwa tukiona wagonjwa changamoto nyingi sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo havipatikani hapa kisiwa cha Anjouan ambavyo Muhimbili hospitali inavyo. Nitatoa mfano, kuna wagonjwa ambao wanahitaji matibabu ya figo, matibabu ya upandikizaji wa figo, lakini pia sio upandikizaji wa figo, kuna changamoto kwa sababu tumekuja na wataalamu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili eneo la macho, eneo la kina mama, lakini uzazi na upandikizaji, na tuna wataalamu wote hao, ambaye pia tuna mtaalamu wa njia ya mkojo. Kwa hiyo wote kama timu tunaangalia vile ambavyo vinaweza kutibika hapa, tunavitibia hapa hapa. Kwenye upande wetu sisi kama daktari wa figo, vile ambavyo vinaweza kusaidiwa hapa na vile ambavyo vinahitaji rufaa, tunaenda zaidi mbali zaidi na kuwapa rufaa, ili kwa ushirikiano wa Tanzania na serikali ya kisiwa cha Komoro, especially hapa Anjouan, tutatengeneza utaratibu ambao serikali na kwa kusaidiana na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania ili kuweza kuweka daraja la mahusiano si tu ya kiafya, lakini zaidi kwa sababu tumekuwa ndugu kwa miaka mingi kati yetu sisi na kisiwa cha Komoro. Kwa upande wa tatizo la magonjwa ya ndani tumeona kuna changamoto kubwa sana la uvimbe kwenye ini, changamoto za kisukari, changamoto za shinikizo la juu la damu, na actually wagonjwa wengi ninaowaona hapa mimi, kwenye kila wagonjwa 10, 6 pressure yao iko juu, shinikizo lao la juu liko juu. Kwa hiyo kuna pia kutoa elimu, tuishi tu kutibu au matumizi makubwa ya chumvi yanaonekana eneo hili, lakini pia matumizi makubwa ya nazi. Kwa hiyo kuna changamoto pia ya mafuta, kwa tunasema mafuta ya cholesterol kwenye watu wananchi wa huko, lakini pia tukishatibu tunatoa elimu. Kwa hiyo sukari, pressure, figo, yani kimaanisha shinikizo la juu la damu, kisukari na changamoto za figo zinaonekana sana kwa watu wao. Lakini kuna nyingine ambazo kama mimi daktari bingwa magonjwa ya ndani nakutana nazo, ngozi, pumu ya ngozi, kuna magonjwa ya ini, kuna magonjwa zaidi ya changamoto kubwa sana ambazo kwa kushirikiana na daktari wa mkojo naweza tukasaidiana, kwa sababu unaweza kukuta changamoto ni saratani, na saratani ya tezi dume imezuia njia ya mkojo, kwa hiyo inaadhibu figo. Kwa hiyo mimi kwa kushirikiana na mtaalamu wa mkojo tunasaidiana hapa ili kuona wale ambao wanahitaji msaada wa kuleta hospitali ya Taifa ya Muhimbili tunawapeleka, wale ambao wanaweza wakatibiwa hapa tunasaidiana kuwatibu pia.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.